Viongozi na wananchi wa Namatula, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwanza niwashukuru kwa kutuelewa kwa haraka, na sisi tutatumia muda mfupi sana kuwaambia kwa nini tuko hapa, lakini kwa kifupi, Benki ya NMB imeamua kurudisha shukrani kwa wananchi wa Nachingwea kwa jinsi ambavyo mmeendelea kuwa wateja wazuri wa benki ya NMB. Mmeendelea kuifanya NMB kuwa benki kiongozi Tanzania. Na ukisema NMB imekuwa benki kiongozi Tanzania, Nachingwea ni sehemu mojawapo ya kuchangia hilo jambo. Na kwa kanda ya kusini ambayo ina mikoa mitatu kwa maana ya Ruvuma, Mtwara na Lindi, benki ya NMB Nachingwea ambayo nyie ndio wateja wenyewe, kwa ubora wa kuzalisha faida, nyie mmeifanya benki ya NMB imekuwa benki ya tatu kwenye mikoa yote mitatu. Bonge la mpango, wote tuseme bonge la mpango. Kampeni hii tumewaletea sasa hivi tunauza ufuta, mwezi wa 8 tutaanza kuuza nini? Mbaazi. Mwezi wa 10 tutaanza nini? Ukiweka pesa kwenye akaunti yako unaweza kupata bahati ya kushinda shilingi 100,000 na kuendelea. Hapo vipi? Lakini chama cha msingi nacho kikiweka pesa kitapata zawadi kubwa kuliko 100,000. Vinavyopatikana wapi? Nachingwea. Sasa Jumamosi hii ya tarehe 13, benki ya NMB kanda ya kusini kwenye mikoa yote mitatu hii niliyoitaja. Nimetaja mkoa wapi? Ruvuma ambao ni Songea, sawa? Wa pili mkoa wapi? Mtwara. Wa tatu mkoa wapi? Ambao kuna wilaya zaidi ya 15 kwenye mikoa mitatu. Imechaguliwa wilaya hiyo? Wilaya gani? Nachingwea. Kwenye Nachingwea kuna kata ngapi? 36. Imechaguliwa kata gani? Jipigeni makofi mengi sana. Sasa kwa nini tumechagua Namatula? Tumechagua Namatula kwa sababu ndio kata ambayo viongozi wake na wananchi wake wamekuwa ni moja kati ya kata viongozi kwenye kuiunga mkono benki yetu ya NMB.
Nikigeuka nyuma jamani, inasomaje hiyo? Mchongo wa kilimo. Soma tena vizuri. Mchongo wa kilimo. Mchongo wa kilimo, au sio? Kwa hiyo tuko kwenye msimu wa 4 wa kampeni yetu hii ya Bonge la Mpango, mchongo wa kilimo, ambayo kimsingi inahusu zaidi wakulima. Jamani, sisi huku kusini kila kitu ni kilimo, au sio? Yes, tunaanza ufuta, tunalima mbaazi, tunalima korosho, mambo yote nini? Ni kilimo. Ndio maana ya mchongo wa kilimo. Kwa hiyo kila ambacho NMB tunakifanya, shukrani za pekee ni kwenye kilimo. Sasa wanaolima ni kina nani jamani? Sisi wananchi, au sio? Kwa hiyo tumerudi kwenu na kampeni hii, na kampeni hii ni mahususi ambapo tunakwenda kwenye msimu wa ufuta sasa kuwaonyesha au kuhakikisha kwamba NMB tuko na ninyi bega kwa bega. Tumeanza na kwenye ufunguzi wa akaunti, nadhani saizi mnafurahia. Tuna safari hii tunafungua akaunti kwa shilingi 1000 tu jamani, sawa? Sawa, kwa sababu sisi kama wakulima ni lazima tutumie akaunti kwenye kupitisha mauzo yetu ya mazao ya kilimo ambayo tunayauza. Tuko sawa? Kwa hiyo kama unauza mazao yoyote, yawe ufuta, iwe korosho, kumbuka kwamba NMB iko na wewe bega kwa bega kuhakikisha kwamba inakusaidia ile hela yako iweze kupita pale kwenye akaunti yako kwa usalama kabisa jamani. Nani kama NMB? Kwa hiyo tunakuja na kampeni hizi kujaribu kuwaonyesha watu wetu kwamba jamani, kwa sababu mmekuwa na sisi NMB katika muda wote wa kilimo, basi na sisi hatutawaacha. Kwa hiyo tutafanya vitu vingi kwenye kampeni hii kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja na nyinyi. Mojawapo ni hili ambalo tumekuja kulizindua hapa Namatula ambalo linaitwa NMB Kijiji Day. Sawa? Kijiji Day tutakuja kuzindua msimu huu wa kilimo wa awamu ya 4 wa Bonge la Mpango kwa shughuli hii kubwa inaitwa Kijiji Day ambayo tutaifanyia kijiji chetu cha Namatula kwenye kata ya Namatula. Sasa ameongea meneja hapa kwa kirefu sana kuhusu hiyo siku kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni tutashinda wote pale viwanjani. Sina haja ya kuirudia. Sawa jamani? Cha msingi tu ni kwamba mpokee hiki ambacho kidogo NMB tunakileta kwenu, kwamba tumeamua tukae na nyinyi kijijini kabisa, tushughulike na nyinyi asubuhi mpaka usiku. Sawa? Lengo kubwa ni kwamba kuonyesha kwa jinsi gani ambavyo nyinyi mkiwa kama wadau wazuri wa benki yetu ya NMB, Na kwa mchango wenu mkubwa mkiwa kama wakulima ndio mmefikisha benki hapa ilipo jamani.
Kwa majina naitwa George Amiri Kasembe, ni mheshimiwa diwani wa kata Namatula. Siku ya leo tumepokea wageni kutoka NMB kwenye kijiji chetu cha Namatula, kata Namatula. Sisi binafsi kama mheshimiwa diwani tumelipokea vizuri, na NMB ni benki ambayo inashuka chini kwa wananchi, lakini pia inalipa kwa wakati, lakini pia inawajali wananchi wake, lakini pia inatoa mikopo kwa rika zote, kwa vijana inatoa mikopo kwa wazee, inatoa mikopo ya walemavu. Kwa hiyo inapokuja tamasha kubwa kwenye kata yetu ya Namatula, kijiji cha Namatula, binafsi kama uongozi wa kata ambao unashirikiana na mheshimiwa diwani, tumelipokea kwa mikono miwili na tuwaalike watu wote siku ya Jumamosi, patakuwa hapatoshi. Siku ya Jumamosi kutakuwa na mambo mengi, kutakuwa na michezo, lakini pia kutakuwa na biashara za kila aina. Wananchi wangu wamelipokea kwa mikono miwili. Tuahidi kwamba hatutawaangusha, tutakuwa tuko sambamba na tamasha litanoga kwelikweli, na mpaka benki zingine zitajua kwamba tukio hili limekwenda kwa sehemu ambayo watu wanaweza kulipokea vizuri. Hamasa ya kwanza ambayo naitoa mimi na watendaji wangu na wenyeviti wa serikali wa vitongoji kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakwenda kufungua akaunti ya NMB ili mazao yake, biashara zake, fedha zake achukulie na kupata kupitia benki ya NMB. Hawanaga mbambamba. Lakini bila kusahau, mimi kama mheshimiwa diwani niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais naye wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naye pia anatoa sapoti kubwa sana kwa mabenki haya, hususan kama benki ya NMB. Kwa hiyo tunatoa shukrani nyingi sana na tunamfikishia salamu zake nyingi kwamba wananchi wa Namatula kupitia NMB wanatulipa vizuri wananchi.
Kwa majina naitwa Isa Hamisi Mawinga, NMB kijiji nani kijijini. Kwanza ninashukuru Rais wetu Samia kutuletea mambo kama haya. Toka siku nyingi sisi tulikuwa hatuyaoni. Kwa vile kutuletea kama hapa, mimi ninashukuru sana. Najua tuko nyumbani. Na hawa nyie NMB wasiache kutufuatilia sisi wakulima.